Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update za mastaa wote Afrika na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao ameweza kuzaa Tanasha Donna Oketch kupitia kwa Diamond Platnumz Simba, ambapo tunafahamu kabisa kila mmoja anafahamu Naseeb Junior ni mtu wa aina gani, lakini kila mmoja anafahamu Tanasha Donna Oketch ni mtu wa aina gani, lakini kila mmoja anafahamu pia Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani. E bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza vitu vingi sana kutokana na kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kumtelekeza Naseeb Junior, na kitu hiko hapo kimekuwa kama vile watu wengi wamekuwa wakikizungumzia, watu wengi wamekuwa hawakipendi kabisa kutokana tu na vile ambavyo Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambao amekuwa akifanya naye kinoma noma. Sasa watu wengi wanajiuliza ni kwa nini Diamond Platnumz anashindwa kumchukua Naseeb Junior na aweze kukaa naye. So kitu hiko hapo kimekuwa kikiamsha maswali mengi sana, na kila mmoja amekuwa akubaliani na hilo, na kila mmoja akimsihi Diamond Platnumz aweze kumchukua Naseeb Junior kwa sababu ile pale ni damu yake. So anavomwachia Tanasha Donna Oketch aweze kumlea Naseeb Junior kivyake, inaonekana ule ni udhaifu mkubwa sana kwa mtoto wa kiume, kwa sababu mtoto wa kiume lazima usikimbie majukumu. Mtoto wa kiume lazima ujue ni jinsi gani ambavyo utaweza ku take part katika majukumu yako. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa kikiwachosha sana watu wengi, na watu wengi wamekuwa hawapendi kabisa ile tabia ambayo amekuwa akiifanya Diamond Platnumz juu ya mwanae Naseeb Junior, ambapo mashabiki wamekuwa wakilalama kila siku, kila kona, kila mtaa kwamba Diamond Platnumz ile ni kopi yake, na asije akasubutu hata siku moja kufanya vile ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu ataweza kupoteza damu yake ile pale, na kila mmoja amekuwa akimpenda sana Naseeb Junior kutokana na vile ambavyo yeye yupo na vile ambavyo kusema za kweli Naseeb Junior amekuwa akipendwa sana na kila mmoja. So Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na nyota kubwa sana na wamekuwa na nyota mshale sana, kwa sababu kila mmoja ameonekana kama vile kumjali sana Naseeb Junior, na kila mmoja ameonekana kama vile kumpenda sana Naseeb Junior, na kitu hiko hapo bana kimekuwa ni kikubwa sana, na kimekuwa kusema za ukweli kimekuwa kila mmoja kiki appreciate sana, kwa sababu Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ama watoto ambao wamekuwa wakikubalika sana kwa kila mmoja, kwa kila mtu kwa sababu Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wamekuwa wakionekana kabisa kuwa copyright. So kitendo bwana, au tunaweza kusema kwamba kwa Naseeb Junior inatakiwa pia azingatiwe sana katika swala lake yeye la kwenda kwa baba yake, kwa sababu tunajua kabisa Naseeb Junior ni mtu ambaye ama ni mtoto ambaye kusema za ukweli tunaona anapata ile child support kutoka kwa mama yake tu, lakini kwa Diamond Platnumz no. Na Diamond mwenyewe pia ameendelea kutulia tu, ameendelea kumute. Hatujajua ana maana gani kwa upande wake yeye Diamond Platnumz, lakini watu wengi wamekuwa wakiblame sana issue hii hapa kutokana na yeye kumtelekeza Naseeb Junior, kwa sababu watu wanaamini kabisa Naseeb Junior ni jembe na lingeweza kuja kuokoa kila mtu katika familia ama maisha ya mama Diamond ama ya Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo familia ya Diamond Platnumz imepitia katika heka heka na inaendelea kupitia katika heka heka. You never know about tomorrow. So wangemjali Naseeb Junior today, you never know about tomorrow, kwamba angeweza kuwasaidia, hata pia asingeweza kuwasaidia, lakini angeweza kukidhi mahitaji yake ama maisha yake. So bwana, mapenzi haya ya Naseeb Junior kwa Tiffah Latifa yanaonekana kabisa yapo kutoka moyoni, na inaonekana kama kweli damu ni nzito kuliko maji, kwa sababu kitendo tu cha Naseeb Junior ambapo hajatengemaa mpaka akili na anaweza kugundua kama huyu ni Tiffah, huyu ni nani, kitu hicho hapo kimekuwa kusema za ukweli kikileta maswali mengi sana, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba Naseeb Junior he is the one kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambao wamebarikiwa sana, na ni moja kati ya watoto ambao wamekuwa na nyota kali sana ya kupendwa na kila mmoja. So Naseeb Junior Tomboy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa. E bana.
Wamekuwa wakipendwa sana kwa sababu wewe angalia tu upepo wa NASEEB JUNIOR ni mkali sana, ni mkubwa sana. Yaani kila mmoja umeona kabisa kama vile anamzungumzia NASEEB JUNIOR hivi, NASEEB JUNIOR vile. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kikubwa kwa upande wake na kimekuwa kusema za ukweli kikiwapa moyo mashabiki wengi wa Zari the Boss Lady, na wakiamini kabisa anakuja kumsaidia sana Tiffah wakati pia naye atakapokuja kuwa mkubwa. Lakini bwana, kuna wakati mwingine ukweli ndio unauma, lakini watu inabidi tuongee ukweli kwa sababu kweli Diamond Platnumz ni mtu mwenye pesa, kweli Diamond Platnumz ni mtu ambaye anatoa, kweli Diamond Platnumz ni watu ambao anasaidia watu kama kina Rayvanny, Zuchu, Harmonize, Mbosso, LavaLava. Lakini how come kwamba Diamond Platnumz anashindwa kusaidia familia yake, nikimaanisha kwa upande wa Uganda. Hata Uganda huko sidhani kama vile anatoa zile child support ambazo zinatakiwa. Kwa upande wa Tanasha Donna Oketch tunaona kabisa ndio kwanza kazima data. So kitu hicho hapo bana, lazima tu watu waulize, lazima watu tu wafukunyukue, kwa sababu ni kitu ambacho sio cha kawaida na kila mmoja anashindwa kuelewa kwamba where is a problem, na kila mmoja akijaribu kutafuta tatizo liko wapi, lakini kila mmoja akishindwa kuelewa kwamba tatizo kubwa linatokea wapi kwa Diamond Platnumz kushindwa kusaidia. Unajua siku zote kama ambavyo nimekwisha kukuambia kwamba mwanamke ni ngumu sana kumsahau mwanamke moja kwa moja, yani mwanamke ni ngumu sana kumsahau mwanaume moja kwa moja, na hili linajionyesha wazi kwa Tanasha Donna Oketch kwamba bado ana zile chembe chembe za kumpenda Diamond Platnumz. By the way, atampenda kama rafiki, lakini sio kama mpenzi, lakini atampenda pia kwa vile ambavyo ameweza kumzalia mtoto ambaye ni NASEEB JUNIOR. So vitu kama hivyo hapo haviwezi kupingika, wala hauwezi eti kusema kwamba moja kwa moja Tanasha Donna Oketch anamchukia 100% Diamond Platnumz. Jibu ni big no, kwa sababu Tanasha Donna Oketch naye pia yule pale ni binadamu, na vile vile Diamond hajafanya ubaya tu peke yake, bali kuna uzuri pia ambao ameshawahi kuufanya katika maisha yake. So lazima ujue kabisa kwamba moja kati ya watu ambao pia inabidi waheshimiwe ni Diamond Platnumz katika maisha ya Tanasha Donna Oketch, hata kama ametakuwa amefanya nini, lakini Tanasha Donna Oketch inabidi amwonyeshe ule ukaribu, lakini ule upendo ambao ni wa kutoka moyoni, hata kama sio mapenzi. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umefuatilia habari yetu hii hapa mwanzo mpaka mwisho, na utakuwa umeelewa kitu gani ambacho kinaendelea na kitu gani ambacho kimehappen. So tu ni kusihi kwamba ni time yako hii hapa sasa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuongea chochote kile ambacho unahisi kabisa kinaenda against au kipo sawa kabisa kutokana na issue hii hapa ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz au na baby mamas wengine wa Diamond Platnumz. So unaweza pia kulike, lakini kushare, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.